Na mada kubwa katika mkutano wetu au ajenda kubwa kwenye mkutano wetu ni kwamba serikali iko mbioni kulifufua shirika la uvuvi Tanzania, ni TAFICO. Hili shirika lilifanya kazi miaka ya 70, 80 na 90, lakini baadaye lilikufa. Lakini kuanzia mwaka jana serikali sasa iko kwenye mchakato wa kulifufua shirika hili la uvuvi Tanzania, na linafufuliwa tofauti na kule nyuma ambapo lilikuwa linaendeshwa na serikali. Sasa hivi linatakiwa lifufuliwe kwa ubia, kwa kufanya ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo kwenye mkutano kazi wa leo tulipeleka andiko au wasilisho ambalo lilikuwa linaonyesha maeneo ya uwekezaji ya ili shirika tutakalolifufua, maeneo yale ambayo tunafanya kazi na maeneo ambayo tungependa wabia au wawekezaji washirikiane na serikali katika kuliendesha ili shirika. Kwa hiyo tulizialika taasisi za fedha, tulialika benki ya NMB, benki ya NBC, benki ya CRDB, benki ya Posta na benki ya Rasilimali TIB. Lakini vile vile tulikuwa na mashirika makubwa kama NSSF, PSSF, lakini vile vile na tulikuwa na mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo baada ya ile wasilisho wametupa michango mizuri sana ya namna ya kuboresha hayo maeneo, lakini vile vile tumefurahi kwamba hizi taasisi zimeonyesha kwamba zina nia, zimevutiwa na yale maeneo ya uwekezaji, na baadhi ya taasisi zimeonyesha kabisa zitawekeza pale TAFICO itakapoanza, itawekeza katika maeneo mbalimbali. Tuna miradi 10 ambayo kwenye ile business plan ya TAFICO inaonyesha TAFICO itaendesha miradi 10 tofauti. Kwa hiyo katika ile miradi tumewapitisha, na baadhi ya taasisi za fedha za hapa nchini zimeonyesha kwamba kuna maeneo ambayo wangependa waingie ubia na serikali katika kuendesha.
Tunaipongeza serikali kwa maamuzi haya makubwa ya kulirudisha shirika hili na kulipa nafasi tena ya kuweza kusimamia katika mnyororo wa thamani wa zao la samaki. Sisi tumekuja leo tukiwa kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti, taasisi nyingi zikiwa ni za fedha, lakini wakati huo huo tulikuwa na watu wa kutoka mashirika ya pension, lakini pia tulikuwa na mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji. Hawa wote ukiwaangalia tunakuja kwa nia moja kubwa ambayo ni kuonyesha fursa zilizopo, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa mitaji kwa ajili ya wale walioko kwenye mnyororo huu wa thamani. Tunaamini TAFICO kwetu sisi ni shirika kubwa sana. Huyu ndo anashikilia mnyororo mzima wa samaki. Ukiangalia samaki huku chini watu wanavua, lakini huku juu anaenda kuja kuhakikishia soko ni TAFICO. Kwa hiyo kufufuka kwa TAFICO ni maana kubwa sana, na kwa hiyo tumefurahi sana na tumehakikishia kwamba tutaweza kuwasupport katika kutoa mitaji. Mitaji hii itaanzia kwa TAFICO yenyewe, lakini pia tutakwenda kuangalia wale wadau wote wanaohusika katika mnyororo huu wa thamani, aidha wale wanaohusika katika kuvua, wale wanaohusika katika kusafirisha, wale wanaohusika katika kutengeneza barafu. Wote hawa wanaweza kupata soko kubwa ambalo tunaamini kwa kumtumia TAFICO. Na pia kwetu sisi kama nchi wote tunafahamu kwamba tuna eneo zaidi ya kilomita 223,000 kule Bahari Kuu, lakini eneo hili lote kwa miaka mingi kama alivyosema katibu mkuu halijatumika au hatujaweka uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini hii itakwenda kufungua pato la taifa, lakini pia itakwenda kuongeza faida kubwa sana kwa wale wananchi moja moja. Mnafahamu mpaka sasa hivi kuna wananchi zaidi ya 200,000 wanaojihusisha na uvuvi. Hawa wote wanakwenda kufungamanishwa na kuingizwa katika mnyororo huu wa thamani. Lakini hata fedha za kigeni, mimi naamini kwa kufunguka TAFICO hii ni sehemu kubwa sana katika kuingiza fedha za kigeni kwa nchi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata masoko makubwa yale ya kimataifa, na yale masoko makubwa yatatuletea mikataba ya kibiashara. Ile mikataba ya kibiashara ni rahisi sana kwa kutumia TAFICO kuipitisha kwa wale wadau walioko kwenye sekta. Kwa hiyo tunaamini mabenki sasa ambayo ilikuwa inapata shida ya kupata mikataba ya kuweza kuwasupport wale wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kutumia mikataba hii ya TAFICO wana uwezo au sehemu kubwa sana ya kuweza kupunguza yale madhira au wanasema riski ambazo zilikuwa zinazuia mabenki kutoa mitaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba mabenki kwa ujumla, kituo cha uwekezaji na pia mifuko ya pensions, tumekubaliana kwamba tutaweka nguvu kwa pamoja kuhakikisha miradi hii 10 ya TAFICO ambayo yote inaangazia katika kutengeneza infrastructure au kutengeneza mazingira thabiti ya sekta hii ya uvuvi kusimama, yanakwenda kusimama kwa